Ahmed Ali pia akaja kulifafanua tena vizuri tu ili swala la African Football League AFL. Mwenyewe anasema hii ni AFL ya kwanza duniani na inashirikisha timu 8. Kwa hiyo ina thamani kubwa tofauti na zile ambazo zitakuja huko mbele, itashirikisha timu nyingi zaidi. Tuko vizuri? Hii ndio ina thamani.
Sasa
Ijayo inakuwa ni Sandakalawe.
Ndio alivyosema hivyo.
Ndio.
lakini unajua kabla tujaenda kumsikiliza kwa mujibu wa unachokizungumza, inabidi pia awaambie watu kwamba haya mashindano ni ya majaribio na kama yatafeli manake itakuwa ni basi tena.
Sasa mpaka ameweza kufanyika si ameshafaulu.
Kwa hiyo yamekuja ili kuonekana yanafanyika, yani yana mvuto au yatakuwa hayana mvuto.
Aha. Ila kwa hatua ya kwanza amefaulu kwa sababu Ulaya walishindwa kabisa hata kufanya.
Sasa hayajafanyika, haiwezi kusema yamefaulu wakati hayajafanyika.
Hajafanyika.
Yaani
Pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni nini? Ulaya si ya kufanyika kabisa.
wao walikataa kwamba
Si ndio? Si ndio ya kufanyika?
Aliyakataa.
yaani kwamba hiyo content ya huko mbele hatutaki swala la kujua kama yatafanikiwa au hayafanikiwi.
Sawa.
Lakini kwa Afrika sawa.
Sasa kitendo cha hatua waliofikia mpaka sasa kukubaliana na hizo timu kukubali kuingia na kuanza kukubali kufanyika kwa michuano hiyo, mpaka hatua hii iliyofikia sasa hivi tunaweza tukasema kuna asilimia ambazo ni uhakika.
Draw kuchezeshwa.
Ikifika tarehe 20 Oktoba yakaanza, tunaweza tukasema kwamba yamefanikiwa kwa hatua moja.
Yaani mimi nachomuelewa sasa hivi ni kwamba yani ni majaribio, yani watu watajaji matokeo yani baada ya hii michuano kuisha kutakuwa kuna positive impact kwa kiasi gani ambazo zinaweza zikawa na faida ambazo zinaweza zikawashawishi waandaaji wakarejea tena kuyaandaa.
Matokeo kurudia tena,
Kwa hiyo kama kutakuwa kuna negative impact nyingi zinaweza zikawafanya waandaaji wakasema bwana hii shughuli, kuna mashindano mengi yashai kuanzishwa.
ambapo na kwenye hiyo point moja ya effect ambayo iliyopo na juzi hapa tulizungumza, timu zinashindwa kuendana na ratiba.
Ndio.
Kwa mfano unasikia Mamelodi inabidi awe na kikosi cha Super League, awe na kikosi cha ligi kuu, si ndio?
Yes. Cha ligi kuu.
Na ndio kitu ambacho watu timu za Ulaya zilisema wachezaji hawatapumzika, wanatoka Champions League anaenda Super League, anatoka Super League anaenda Carabao, anaenda FA, anaenda wapi, anaenda Europa, sio kama unaelewa. Kwa hivyo wakakataa. Na sasa hivi umeshaanza kuona tayari timu za hizi timu ambazo zinashiriki zimeanza kuwazuia wachezaji wao wasiende kwenye timu za taifa.
Lakini timu za taifa.
Kwa hiyo ukijaribu kuangalia unaona okay, tayari pameshakuwa na migongano tayari. Kwa hiyo watakuja kuangalia kama impact imekuja kuwa nzuri, manake Afrika itatumika kama pilot ya mabara mengine kuona kama Super League inaweza ikafanyika na ratiba zingine zikaendelea kama kawaida. Kama itafeli, manake itakuwa imeshindikana.
Na Sevilla umeongelea tu swala la Mamelodi, lakini kuna baadhi ya timu zimekataa hii michuano, wakiwepo Zamalek walikataa, Raja walikataa. Yaani kwa renki ambayo Raja wapo walistahili kuwepo kwenye hii michuano, kwa renki ambayo Zamalek wapo barani Afrika walistahili kuwepo kwenye hii michuano, lakini Raja ndo alikataa kabisa, akasema bwana, sisi hii michuano hatupo tayari kuishiriki. Kwa hiyo bado kuna huo mgagaziko wa baadhi ya klabu, baadhi ya vyama, baadhi ya ligi. Kwa hiyo watu wanasubiri kuona kwamba kama yatafanyika matokeo ambayo yatakuwa ni makubwa ni upande upi, negative au positive. Kama ni positive watashawishika kuendelea kuyapa nafasi, lakini kama ni negative, bro, kinafahamika kitachofuata kwamba bwana, huu mpango bwana ni hasara. Kwa hiyo sasa sisi tunapiga chini.
Sawa, tukamsikilize sasa Ahmed Ali kile ambacho amekizungumza.
Hii ni African Football League ya kwanza kabisa duniani, ni ya kwanza na inashirikisha vilabu 8 pekee barani Afrika. Mwakani na miaka ijayo timu nyingi zitaongezeka kwenye African Football League. Haitakuwa na thamani kama hii African Football League ya mwaka huu. African Football League ya kwanza yenye thamani ambayo imeshirikisha watu 8 bora tu, yaani ni 8 tu ndio ambao tunashiriki hii michuano. Kuanzia mwakani na miaka kuendelea huko mpaka wakina Ihefu watakuwa wanashiriki.
Mpaka kina Yefu
Ndio.
watakuwa wana tuko vizuri hapo eh?
Wanashiriki.
Hakuishia hapo bwana. Hakuishia hapo.
Kahutubia leo taifa eh?
Pia akazungumzia kuhusiana na maandalizi ya timu hiyo, maandalizi ya AFL, sawa, wenyewe kuelekea ufunguzi wa tukio hilo lenye thamani kubwa. Tuko vizuri eh? Ahmed Ali huyu hapa, birthday boy huyu, birthday yake leo.
Niwaambie tu ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla ya kwamba hii sio mechi ya mpira wa miguu baina ya Simba na Al Ahly. Haya ni maisha ambayo tunaanza kuyaishi kuanzia hii leo mpaka tarehe 20 ya mwezi huu wa 10. Ni maisha kwa sababu ni tukio jipya barani Afrika, ni tukio jipya duniani, ni tukio jipya nchini Tanzania, na ni lazima tuishi kwenye mtiririko huo wa upya wake, na sio tu jipya, ni tukio zuri na tukio kubwa ambalo ndani ya wiki hizi mbili ndio tukio pekee kubwa lenye thamani barani Afrika. Michuano ya African Football League hapo awali ilikuwa inatambulika kama Super League, lakini baadaye wenye mamlaka wakabadilisha jina na kuitambua kama African Football League. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari, tutumie zaidi African Football League. Japo Super League ni nzuri na rahisi, lakini brand name ya mashindano ni African Football League, na jukumu letu sisi kama Waafrika ni kuilinda hiyo brand ya African Football League. Hii ndio michuano mikubwa zaidi barani Afrika. Hii ndio michuano yenye thamani zaidi barani Afrika. Hii ndio michuano bora zaidi barani Afrika. Hii ndio michuano yenye mvuto zaidi barani Afrika. Na hii michuano inashirikisha watu bora pekee. Na watu bora pekee tunaowazungumzia hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, tunaizungumzia Simba Sports Club. Ni wajibu na jukumu la kila Mtanzania, apende ama asipende, hadharani ama kwa kujificha chumbani, aishukuru Simba Sports Club kwa kuleta African Football League hapa Tanzania. Haijaja bahati mbaya, ni kutokana na ubora wetu Simba ambao tuko nao, ubora ambao tumeuwekeza kwa muda mrefu. Watu wamevuja jasho, watu wametoa damu, wamepoteza fedha, wamepoteza muda kuifikisha Simba hapa kwenda kucheza African Football League. Wakati wanapanga timu za kushiriki, waliangalia timu zenye thamani, timu zenye mvuto na timu zenye ubora. Ndio maana ukanda huu wote wa CECAFA wakaiona Simba peke yake. Kwani Kenya hakuna timu ya ligi kuu, Zambia hakuna timu ya ligi kuu, Uganda hakuna timu, Rwanda hakuna timu, kote huko kuna timu. Lakini kwa nini Simba Sports Club? Ni kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao, wala hawajaangalia umri. Kuna watu wazee zaidi hapa Tanzania hawajapata nafasi ya kwenda kushiriki African Football League, amepata Simba Sports Club. Ni kwa sababu ya ubora wetu.
Kuna watu
Ah, ah.
Wazee wakongwe
Kwani hapa nchini ukiondoa Simba timu ipi ambayo ni imemzidi umri? Wanamangush. Wanamangush hivi wamezaliwa mwaka gani wale?
Da Young Africans.
Ah, ya.
Na ina maana Simba si alizaliwa kutoka Da Young Africans.
Nilikuwa nachangamsha genge tu.
jiheshimu.
Kwa historia inavyosema Jaki kwamba Yanga, yani
Sema Jaki alivyoikataa
Simba imetokea miongoni mwa wana Yanga ambao yes.
Sema ili ni timu moja iliyovunjika. Sasa ukisema
ambayo sasa anachokimaanisha kabla ya kuvunjika ilikuwa inaitwa timu gani?
Sasa kwa kauli anazitumia.
Manake kama ilikuwa inaitwa Times FM ikaja ikavunjika katengeneza Jaki FM.
Kuhusiana na kile alichozungumza Bwana Ahmed.
Ahmed, unajua katika mazungumzo yake ameongea mambo mengi sana mazuri yanapaswa kusikilizwa kwa umakini sana, lakini kuna vitu mimi amevizungumza nadhani labda katika kusherehesha tu na kujaribu kunani.
Ndio. Ndio.
Ukiniambia mashindano makubwa zaidi Afrika na hayajawahi kufanyika, yani umepima wapi huo ukubwa wake? Ukisema mashindano yenye mvuto zaidi Afrika yamefanyika wapi, ukapima ukaona kwamba yana mvuto mkubwa kuliko mashindano mengine.
Na mvuto.
This time of course kwa muda mrefu Wao wenyewe wamekuwa wakistruggle kutaka kufika hata nusu fainali ya Champions League.
Ya Champions League, yes.
Sasa yeye atatuambia huku na huku huku.
Labda kwa kiwango cha pesa ambacho kimewekwa.
Sasa ukubwa wa mashindano hauwezi kuwa determined na kiwango cha pesa. Kombe la FA nchini England lina hela nyingi kuliko kombe
UEFA.
la ligi kuu hata pengine makombe mengine. Si ndio? Lakini kipi ni bora wewe kwako kushinda? FA au EPL? Sio, unanielewa? Kwa hivyo ukubwa wa mashindano na brand ya mashindano ni tofauti na kiwango cha fedha ambacho unaenda kukipokea.
Ndio.
Yaani ni vitu vile tofauti kabisa. Na kuna hiyo ni mifano michache. Kuna mifano mingi ambayo kombe lina thamani kubwa lakini mvuto wa kawaida.
Ndio. Ndio.
Si ndio? Iko mingi. Kwa hivyo mimi sioni kama kulikuwa na kuna hayo ni, yani ninachojaribu kukimaanisha, kuna maneno ambayo sasa kusherehesha, unajua unaweza ukawajaza watu vitu ambavyo havipo kwenye uhalisia.
Ni sehemu ya kusherehesha.
Mwisho wa siku watu wakaja wakakuuliza, vipi ulituambia hili ndo mashindano makubwa zaidi. Mashindano makubwa gani yanaanzia robo finali?
Ndio.
Sijui kama unanielewa? Kwa sababu yanaanza tu robo.
Ndio.
Ukubwa umetoka wapi? Sawa?
Bwana Badi, nakujazia?
Tumsikie.
Yawezekana wanaanza robo, ukubwa unaokuja Sevilla kwamba ni wamechukua ile cream bora kutoka kila ukanda, UNAF, COSAFA, CECAFA. Kwa hiyo wamewachukua wale wakubwa, ndio maana wameanzia hatua robo finali. Wangewachukua na wao wengine, wangewachukua wao wengine, inawezekana ndio wangeanzia kwa hatua ya makundi.
Pamoja na Enyimba. Enyimba yuko nafasi ya ngapi? Ukizungumzia ubora.
Current.
Si ndio?
Okay, yawezekana current haja perform vizuri sana kwa sasa, lakini tayari ashafanya mambo makubwa huko nyuma.
Yeye kwenye mashindano hayo ambayo wewe unaona ni madogo.
Yani kitu ambacho naweza mi nikakizungumza kidogo, nitakuwa na tofauti kidogo na Sevilla.
Ndio.
Namuelewa anachokizungumza Sevilla na ana hoja ya msingi sana kwamba why, yani kwa, unasemaje mashindano makubwa hatujayaona, hayajafanyika, yana mvuto hatujaona, lakini kwa taswira tangu hii michuano inatengenezwa hiyo picha kwenda kwamba itafanyika nini, ukubwa unaanzia hapa kwenye timu zenyewe, selection ya hizi timu.
Wakati hajaanza kuchezwa, yes. Ndio.
Anatoa mfano hapo wa Enyimba kwamba ukubwa wa Enyimba ni upi? Background ya Enyimba sio current, unaweza ukakuta sio haiko kwenye nafasi nzuri. Leo hii Simba na Yanga tunaweza tukasema ligi ndio imeanza tu, unakuta mmoja anashika nafasi ya 5 kwa mfano au nafasi ya 6, ndio ligi imeanza mechi 2 3 4, haijachanganya, na unakuta bingwa anatoka hapo hapo, lakini anaweza mmoja wapo akaitwa kwenye michuano.
Ndio.
Ukubwa unapimwa kwa status yao hawa pia hawa watu wawili Simba na Yanga wamekuwa ni majanti kwenye ligi yetu ya Tanzania kwa ubora, ukilinganisha current siku za hivi karibuni ndo timu ambazo zinazungumzwa. Kila taifa ukienda unakutana na mabalozi wazuri wa kuliwakilisha taifa. Inawezekana kwa msimu huo wasiwe vizuri, lakini tukienda tu kwenye maandalizi yenyewe, angalia gharama ambayo imetumika kwenye kuboresha uwanja wa Mkapa kuelekea kwenye hii michuano.
Ndio.
Unajiuliza ni michuano ya aina gani? Gharama ni kubwa sana, ambayo faida itakuja kukaa tu. Faida ni kwamba uwanja utaendelea kuwa bora kwa kipindi hiki, baada mpaka kumalizika kwa michuano utakuwa bora. Lakini kwenye haya maandalizi ya kuandaa hii miundombinu yenyewe ya hii michuano, sio kwa uwanja wa Mkapa tu, sehemu zingine zote ambako itaenda kufanyika unakuta maboresho yanakuwa makubwa sana. Yaani inatengeneza tension kwamba kitu gani kinakuja, lakini bado huwezi kuquestion huwezi kuacha kuquestion kwamba sasa tunasemaje ndo yana mvuto. Huu mvuto, unajua mvuto kitu kikianza kikafanyika, alafu season inayofuata au msimu unaofuata, yani unatamani kuona, unakuwa na kiu na kile kilichofanyika msimu uliopita au msimu kadhaa iliyopita, ule unaweza ukasema ni mvuto. Lakini ukubwa bado unaweza ukastand kwa ukubwa kutokana na gharama, maandalizi, kwa sababu timu zenyewe tunaona zilizoingia tu kiasi cha pesa ambacho wanakipata kabla ya kupatikana hata huyo mshindi mwenyewe, ila maandalizi tu kama ilivyo UEFA, kuna hatua ukifika huko, hata CAF Champions League shirikisho, kuna hatua ukifika ile hatua ya sijui robo finali kama sijakosea, kuna hata mtu ambaye anamaliza nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, nadhani pia na ya nne, kuna kiasi cha pesa ambacho anakipata.
Ndio.
Yaani kwenye michuano hii ya Afrika, kwa maana kombe ya shirikisho na Champions League, ukifuzu tu hatua ya makundi unavuta kiasi cha fedha.
Yes. Kwa lakini ukiangalia kwa upande wa hii michuano ambayo tunaizungumza hapa ya Afrika, kiasi cha pesa ambacho naenda kukipata ni kikubwa pia.
Mm.
Kama sijakosea ni bilioni 5 kwa timu ambazo zinaenda tu kwenda kushiriki au kwenda tuseme kushindana.
Yes. Kushiriki.
Kwa hiyo mwisho wa siku unapima ukubwa wa hii
Timu zinakuwa timu shiriki.
Yaani ukishiriki tu michuano hiyo una bilioni 5.
nasema sisi zinaenda kushindana.
Wewe unajua wewe shida yako nini nimeisema hivi? Umetaka kuitafsiri hiyo neno kushiriki ni kama tu kupita.
Kupita.
Sasa
Lakini timu zote zinashiriki.
Timu shiriki sio timu shindani.
yani zinazo, mimi nasema zinaenda shiriki, zinashiriki, si ndio? Lakini zinaenda kushindana.
Lakini kuna fact
Mimi na kushindana ni kule ambako unajua kushiriki, ukienda kuitafsiri kushiriki kidogo na mimi ndo maana bado najitoa.
ndio na mimi ndo maana nimeingia hapo.
Nabaki kwenye kushindana kwa sababu unamtafuta mshindi.
Kwa mfano mmezungumza kitu kizuri. Huyu naye alikigusia kwa sababu timu zimechukuliwa timu bora tu 4.
Yes.
Kwa mfano tulikuwa na mashindano hapa ya kombe la, kwa mara ya kwanza ndo yamefanyika kombe la mashindano ya ngao ya hisani.
Mm. Yes.
Ilichukua timu 4 tu bora za juu.
Mm.
Kwa fakta hiyo tunaweza kusema yale mashindano ni bora makubwa zaidi ya ligi ambayo inashirikisha timu 16 ambazo 1 hadi 16.
Hapana.
Kwa maana kwa kigezo cha kusema nimechukua timu bora 4 zikaende kwenye mashindano na fedha sijui watu wakaweka fedha na nini, kikawa kigezo cha kufanya mashindano kuwa makubwa, mashindano maarufu, sijui mashindano ambayo yana mvuto, si ndio?
Mm, mm.
Kwa kuchukua timu bora tu chache kwenda kuzipeleka kwenye ligi specific haimaanishi kuwa ligi hiyo ni bora. Na ndio maana nimetolea mfano tu mdogo wa mashindano ya ngao ya jamii, ilichukua timu 4 za juu ambazo zilifanya vizuri.
Ndio. Mm.
Bado hatukutemu kama mashindano makubwa. Specific kabisa tulikuwa tunasema mashindano madogo ya ngao ya jamii, si ndio?
Ndio. Mm.
Kwa mfano ukizungumzia swala la fedha, ingekuwa fedha, ukiweka fedha nyingi ligi inakuwa na mvuto, ligi inakuwa kubwa. Moja ya sababu ya timu za Ulaya, kwa maana vilabu vya Ulaya kukataa mashindano ni kwa sababu ya fedha pia.
Ndio.
Wali question, kwa nini mnaweka hela nyingi zaidi kuliko uhalisia kwenye hayo mashindano, kuna nini?
Mm.
Hatuhitaji. Kwa hivyo mwisho wa siku mimi sio kwamba nayachukulia poa au nayadharau, lakini leo hii tukianza kuya brand kama ndio mashindano makubwa kuliko mashindano mengine, kuna time hapa criteria za kwenda kushiriki Champions League huwa inasema kwenye ligi moja, kwa mfano kwenye timu yetu tushai kupeleka mara nyingi tu timu hii moja tu kwenye mashindano ya Champions League.
Moja.
Baada ya Simba na Yanga kufanya vizuri, of course Simba sana kufanya vizuri zaidi siku miaka hivi karibuni ndio tumeanza kupeleka timu mbili kwenye Champions League na mbili kwenye shirikisho.
Mm. Na mbili kwenye shirikisho.
Lakini kwa ugumu na ukubwa wa kombe ilikuwa inahitaji kwa level ambayo tulikuwepo ilikuwa inahitaji timu hii moja kutoka kwenye ligi husika.
Moja. Mm.
Na
Kwa hivyo unaweza ukaona ni kwa namna gani pengine hayo ni mashindano makubwa na mashindano magumu zaidi kwa sasa hivi.
tukiquestion hivyo pia Sevia, ukienda kwenye hiyo hiyo turudi kwenye hiyo Champions League.
Mm.
Tukitafsiri Champions League, yani wale mabingwa wa ligi, tunaenda tunakuta hadi aliyomaliza nafasi ya pili anakuwepo kwenye ile ligi
Ndio. Yeah, ndio.
Ili hali sio bingwa kwenye taifa lake.
wakati yeye sio bingwa.
Ndio vigezo.
Yes, yani bado pia tukijaribu kuleta mjadala tutaona kama tutaharibu pia maana ya klabu bingwa, yani bingwa wa ligi ile ligi husika, unamkuta anaenda na hata mshindi namba 2 anakuwepo kwenye hilo kundi la bingwa.
Mm.
Huyu bingwa ametokana na nini? Kuna vitu vingine unaona kabisa havina uhalisia, lakini wanatengeneza vitu viende, yani sisi tunasema mambo ya noge, lakini kiukweli utakiwa mchukue bingwa. Kama ni klabu bingwa, chukua bingwa kila ligi ile. Bingwa tu, sio mpaka nafasi mtu ambaye amemaliza nafasi ya pili. Basi nafasi ya pili angeenda hata shirikisho.
Sasa baada hivyo sasa mwendo tafsiri ile mwanzo ilikuwa nakutesa ndio nikakugusia.
Ukitafsiri hiyo ya hiyo, nataka turudi kwenye hiyo maana. Hapana, mimi kwenye
Na hii tafsiri unaileta tena.
Na hata michuano ya CECAFA Kagame Cup Save ya John wakati ule tulikuwa tunaona tunasema michuano ya Afrika Mashariki, mabingwa Afrika Mashariki na Kati, ila unakuta Kenya ameingia Sofapaka, kaingia Tusker, kaingia Gor Mahia, ili hali sio mabingwa kwenye mataifa yao.
Yes.
Unajua kwa mfano nikwambie. Ndio maana nikasema kuna mwaka tukapeleka timu moja. Kuna mwaka tukapeleka timu mbili.
Timu mbili.
Ni kwa sababu gani? Kila mashindano si yana Kanuni zake, si ndio?
Basi kama
Ndio.
Kwa hiyo kanuni za klabu bingwa, kama utafanya vizuri utajiongezea credit kwenye ligi yako
tukizungumza kanuni,
Ndio.
kwamba mnatoa ma champions. Kwa hiyo utamleta na mwenzio ambaye ameshika nafasi ya pili. Ndio maana ukienda England wanapeleka timu 4, sio mataifa yote Ulaya yanapeleka timu 4 Champions League.
Ndio.
Sio mataifa yote Afrika yanapeleka timu 4 au timu 2 CAF Champions League. Kwa hivyo criteria kwa maana ya vigezo na kanuni za mashindano husika, timu 4, timu 8 haziwezi kuwa ligi bora, haiwezi yani tena naweka ligi bora kwa sababu haijachezwa, lakini haiwezi kuwa mashindano makubwa kwa sababu anashindanisha timu 4 tu.
Ila ni zina ubora. Hizo timu nne ni chache sawa, lakini zina ubora wa hali ya juu. Unapomtaja Al Ahly, unamtaja Wydad, unamtaja Esperance, ni chache lakini zina ubora.
Kwa mfano, nakupa mfano mmoja.
Huoni kama hiyo ni sababu pia?
Nakupa mfano mmoja. Klabu bingwa za dunia zinacheza timu ngapi? Hizo ni kubwa kuliko UEFA Champions League.
Kwani huwa hii bora?
Sasa unaniuliza tena. Nimekwambia klabu bora duniani zinacheza timu ngapi? Na je, hayo mashindano ni makubwa kuliko Champions League?
klabu bora ni nini?
Ni makubwa kuliko Europa League? Sasa vipi?
Lakini kwangu mimi naona ni bora
Klabu bora gani? Mimi sijaelewa hapo.
Yaani kwa maana ya kwamba Champions League, ukubwa wa Champions League na ukubwa wa FIFA Club World Cup, si ndio?
Si ndio?
Uko sawa? Au FIFA Club World Cup ni kubwa kuliko Champions League?
FIFA Club World Cup kwa thamani au kwa timu ngapi zinashiriki? Swali liko wapi hapo?
Yaani mimi kwanza kwa ukubwa umeshaweka hapo FIFA. Na maana ni dunia nzima, World Cup.
World Cup.
Yaani umeshaona hiyo Champions League ambayo unahitaji bingwa wake ndiye ambaye anaenda kushiriki hiyo michuano.
Unauliza tena kuna swali hapo? Hiyo ni mikubwa.
Yes, ni mikubwa.
ambapo Champions League ni bingwa wa Ulaya. Tukija huku ni dunia nzima, Afrika, Asia.
World.
Huoni kama hii ni kubwa kuliko hiyo unayosema hiyo?
Wewe maarufu sasa.
Yaani unajua nyie bana nyie,
Umaarufu upo pale.
Au wewe unazungumzia umaarufu?
Ndio maana nilikuwa nataka hilo swali,
Yes.
unajua kuna kitu kimoja hapa tumekizungumza hapa kinahusisha ukubwa, umaarufu,
umaarufu au ukubwa?
Umaarufu kama alivyosema Bwana Ahmed.
na nini tena akakizungumzia hapo?
Sema ukubwa, umaarufu. Yes, ukubwa, umaarufu na timu zenye thamani.
Tumepinga kwenye umaarufu.
Mashindano yenye thamani zaidi, si ndio?
Ndio.
Yes, yes.
Kwa mfano leo hii huyu naweza nikamuuliza Badi, mara mwisho amefuatilia wewe hapo.
Mimi Ahmed.
Wewe si unatetea hoja?
Naweza nikamuuliza wewe Badi, klabu bingwa ya dunia,
Ah, okay.
Ndio.
klabu bingwa ya dunia finali ilicheza nani na nani?
Ndio.
Alafu aniambie klabu bingwa ya Champions League alicheza nani na nani?
Kivumbi leo. Yeah.
Maana yake nini? Yaani twende kwenye hoja.
Sasa naulizwa maana tena, naulizwa maana.
No. Ah ah.
Mimi naulizwa maana.
Stop. Sasa
Mimi sitoki.
Kesi tulia. Kesi tulia, hii kesi haikuhusu.
Mimi namuuliza.
No, mwacheni azungumze.
Mimi nimemuuliza Badi, na nina maana
Lengo ni nini? Kutaka kujua
Badi, Badi.
yangu.
lengo.
Unakumbuka Champions League ya UEFA imechezwa lini na nani? Je, unakumbuka klabu bingwa dunia imechezwa kati ya nani na nani?
Mimi nilikuwa nataka twende kwenye concept. Ni nini? Lengo ni nini?
Nataka nikuoneshe ukubwa wa mashindano.
Kutaja. Sasa kama unataka kuonyesha
Mashindano makubwa yanafuatiliwa zaidi.
swala, kama unataka kuonyesha ukupaswa kusema alicheza nani na nani, ulipaswa kusema Champions League.
Sasa ananifundisha.
No, sasa ulikuwa unataka kufanyaje? Si unataka kuonyesha ukubwa?
Wewe, eti jamaa, hili swali kwani lipo closed?
Ulitaka
Very open. Kati ya kwa mfano tu, narudia tena.
Yaani wewe unataka kusema Manchester City alicheza na fulani, sio huyu alicheza na fulani, lakini ukubwa uko wapi?
Champions League ya mwaka huu.
Ndio unataka ueleze.
Yaani wewe sasa unataka uniweke concept yako uweke kwangu. Mimi nataka nikuoneshe maana mashindano makubwa yanafuatiliwa. Haya, na wewe jiunge, na wewe utaunganika kwenye hiyo timu. Mwaka huu klabu bingwa duniani, usigugwe bwana.
Sasa ndo nini sasa?
Klabu bingwa duniani. Sawa, klabu bingwa duniani mwaka huu imechezwa nani na nani?
Eti usigugwe ili aongee uongo.
Si nataka ukiguga si utapata majibu.
Sasa mimi nataka mimi najiridhisha.
Mimi sasa hivi ukiniambia UEFA Champions League, maana yangu sasa unataka nirudie na kuambia hivi, maana yangu nataka nikuoneshe mashindano makubwa yanafuatiliwa.
Ndio maana tuliuliza lengo lake ni nini? Unataka kujua alicheza na nani?
Ndio.
Sawa, ndio maana nikasema hivi, nikikuuliza lazima utaniambia mwaka alicheza Man City na Inter Milan, si ndio?
Mimi sijui alicheza na nani. Mimi sijui alicheza na nani.
Wewe unataka tu kuleta ubishi.
Ndio maana
Man City na Inter Milan na Inter Milan na Inter, si ndio?
Na Inter Champions League ya Ulaya.
Kwenye Champions League, kwenye hiyo FIFA World Club World Cup alicheza nani na nani?
Club World Cup. Nani na nani?
Si mashindano makubwa yanafuatiliwa?
Ndio. Ndio. Ah, wewe toka.
Wawili hamjui.
Hapo mnafeli.
Sasa bora nataka tufundishe jinsi ya kufanya.
No, sio kufeli.
Jaki, twende taratibu.
Mi nimemwelewa Sevia kwamba mashindano makubwa ambayo, yaani ukisema mashindano makubwa ina maana kwanza yanafuatiliwa.
Twende taratibu.
Huo ndio ukubwa wake. Si ndio?
Sawa?
Hatuzungumzii thamani kwamba FIFA Club World Cup inawezekana ikawa na thamani kubwa sana kuliko hata UEFA. Lakini je, mashindano haya yanafuatiliwa?
Kwa issue ni kufuatiliwa au thamani?
Ni ndo ukubwa, yani ukubwa.
Ndio ukubwa wenyewe. Yaani wewe ukizungumzia EPL,
Hapo unajua,
Unajua ukisema thamani na ukubwa ni vitu vili tofauti.
alafu kuna kitu kinaitwa umaarufu.
Thamani na ukubwa ni vitu vili tofauti. Hata umaarufu pia ni vitu vili tofauti.
Yes.
Ukitaja kombe la FA Uingereza, utatofautisha na ligi ipi maarufu?
Badi Mchomolo, hata kwenye ligi tano bora Ulaya ukizichukua, naamini 90% ya wanaofuatilia soka wanafuatilia EPL tu.
Lakini baadaye ukija kwenye ubora Jaki, ukija kwenye ubora, bado ligi ya Hispania inatajwa kuwa bora nje ya ligi ya Uingereza.
Yawezekana ni maarufu.
Na Uingereza
Ukienda kwenye vile vigezo, pamoja na Uingereza kuwa ligi maarufu, bado ligi ya Hispania miaka kadhaa karibia muongo uliofuata.
Ligi kuu bora tano ambazo zilitoka bwana Sevia, Ufaransa ikawa imedondoka, si ndio?
Yes.
England ilikuwa inaongoza.
England ilikuwa inaongoza na sio Spain.
Na ndio maana nakwambia hivi, ukirudi muongo huu uliopita kuanzia 2010 hadi 2020, ligi ya Hispania ilikuwa inatajwa kama ligi bora.
Sasa mpaka 20, lakini sasa hivi ligi bora duniani kote ni EPL.
yani
Yani mimi yani sio kwamba hiyo ligi ya Uingereza ilikuwa ina umaarufu, ilikuwa ina umaarufu, lakini bado
unatofautisha hapo
Tunazungumzia
La Liga.
kesi.
ubora, si ubora.
Na ukisema ubora lazima tujue ubora wa kitu gani. Unajua Uingereza wanasema ni ligi bora kibiashara duniani.
Yes.
No doubt. Tunazungumzia bora kwenye football kucheza au kibiashara, ndio kitu ambacho tunatakiwa tuwe specific.
Kwa sasa ligi kuu bora tano ya kwanza ni EPL. Hatujazungumzia biashara, hatujazungumzia chochote. Bora.
Na ndio maana Jaki, mimi nimerudi kwenye mfano wangu ambao nimekutolea.
Mimi nataka
Nimesema hapa kwamba michuano inafuatiliwa zaidi. Nikamwambia hivi, ligi kuu ya Uingereza toka mimi naifahamu miaka 2000 ni ligi ambayo inafuatiliwa kuliko ligi yoyote duniani. Miaka 10 iliyopita, kwa maana muongo uliopita 2010 hadi 2020, mara nyingi, misimu mingi ligi ya Hispania imetajwa kuwa ligi bora.
Kwa sababu pia ilikuwa na mastaa wawili wakubwa.
Yaani hicho pamoja na hao mastaa, yani umesikia?
Nikukumbushe hilo. Yaani waliokuwa wanaifuatilia ligi kuu ya Spain mpaka wanasema kwamba ni bora kwa ubora huo unaozungumza wewe, kwa sababu kulikuwa na Messi na Ronaldo ndani yake.
Yes. Na Jaki,
Na hao ni wachezaji wakubwa duniani.
pamoja na hao mastaa wawili kuwepo, bado tulikuwa tunaona ligi ya Uingereza ni maarufu kuliko hiyo ligi ya Hispania. Bado ligi ya Hispania ilikuwa inatajika.
Kabisa. Ndio maana nikasema ubora walioupata Spain ni kwa sababu Ronaldo na Messi walikuwepo ndani yake. Kabla ya hapo na baada ya hapo